Mtoto kwanza tunamshukuru Mungu aliyetupa uzao, sababu neno la Mungu nasema kwenye Zaburi, uzao ni zawadi kutoka kwa Bwana na ni urithi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa zawadi na kutupa urithi. Mtoto jina lake anaitwa Butogwa, ni mtoto wa kike na jina lake anaitwa Butogwa. Butogwa ni neno la Kisukuma ambalo linamaanisha upendo, na kimsingi hasa tunazungumzia upendo wa Mungu katika hilo jina. Na upekee wa jina kwanza ni katika lugha yenyewe. Tumezoea kila watu wana namna ambavyo wanatoa majina. Mara nyingi hasa kwenye kizazi hiki hawa Gen Alpha hawa wengi wana majina fulani ya Kiebrania, ya Kiyunani, ya Kiingereza fulani hivi, na tukatamani tu tupate sio tu attribute ya Mungu, lakini Mungu alivyo ni upendo, lakini tukataka tuiseme kwa lugha yetu. Mimi ninakotokea kwa hapa duniani natokea kwenye kabila la Wasukuma, kwa nikataka nitumie neno hilo. Hata hivyo watoto wetu wote kuna namna ambayo tumekuwa tukiwapa majina. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Joshua Vision, wa pili anaitwa Karis, almaarufu Tai, wa tatu anaitwa Victor, wa nne anaitwa Priscilla, na huyu wa tano anaitwa Butogwa. So Joshua Vision ni kwa sababu ya kile Mungu alitusemesha wapi tunaenda, lakini na wapi naye anaenda, ndio tukamuita namna hiyo. Unaona Josh alafu Vision, na ni Joshua. Unajua neno Joshua au Yoshua ni mwokozi, deliverer. Karis ni ile nisema Gen Alpha wana majina ya Kiyunani, ya Kiebrania. Ni neema au jumla ya matendo ya Mungu. Alafu na kuna unabii ambao Mungu alitusemesha kibinafsi kumuhusu, ndio maana unaona kuna almaarufu Tai. Alafu tuna Victor ambaye alizaliwa katikati ya changamoto nyingi sana. Wakati huo Joshua Vision amepata changamoto ya kiafya mpaka macho yake yamepofuka, na mama alikuwa ni mjamzito wa mzaliwa wetu wa tatu ambaye ni Victor. Ujauzito ulikuwa bado hujafika umri wa kujifungua, kwa hiyo kwa sababu ya pressure ya ile changamoto ikabidi akimbizwe hospitalini, na baada ya kupimwa ikaonekana ni ngumu mama kujifungua, ama kwa njia ya kawaida au kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo ikawa inahitaji kama timing fulani, yani wakaanza ku regulate blood pressure yake, yani ile wakipata mahali fulani hapo hapo watumie hiyo moment. Na alivyozaliwa, kwa sababu tukagundua ni vita ya watu watatu, ama Joshua Vision, ama mama au mtoto aliyeko tumboni. Tukagundua huyu ameshinda Victor, na kama ameshinda vita ya kuanzia uzao, basi ameshinda vita zingine zote. Kwa hiyo sio tu jina la nini kilitokea wakati wake, lakini vile vile ilikuwa ni namna yetu ya kumpoint kwa tunaachilia unabii. Priscilla amekuja wakati wa mgeuko mkubwa sana wa maisha yetu. Tumekuwa kwenye ulimwengu wa taaluma, baadaye ulimwengu wa kufanya ajira fulani hivi, kazi zinginezo. Baadaye Mungu akatuita kimahususi sana kwenye huduma ya uchungaji na kuja kufungua kanisa Dodoma. Na wakati tunakuja kufungua kanisa, mke wangu alikuwa ni mjamzito wa Priscilla na watoto watatu wa kiume, na Priscilla ndo huyu. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni unabii, kwa sababu sio tu Mungu alituita kufungua kanisa, lakini kuna vitu vingi alitusemesha kuhusu upandaji wa makanisa. Kwa hiyo akawa alivyozaliwa ikawa ni namna yetu, mimi na Priscilla tulikubaliana tunakunywa wote. Ikawa ni namna yetu ya kusema kuhusiana na yeye, ombi letu kwa Bwana kuhusiana na yeye, tamanio letu kwa Bwana kuhusiana na yeye, katikati ya umishonari, katikati ya maelekezo ya umishonari, na kati ya kuitikia sauti ya Bwana, tukamuita Priscilla. Sasa na yule Priscilla na Akila wa kwenye Matendo ya Mitume. Na hatimaye tunaye Butogwa. So Butogwa, baada ya Priscilla kuna ujauzito ulipatikana, na kwa sababu kadhaa uliharibika, na ni jambo ambalo lilituhuzunisha mioyo. Tukaendelea kumwamini Bwana kwa ajili ya mtoto anayefuata. Na baada ya kuconceive ujauzito huu, nafikiri kwa mwezi wa pili, mwanzoni ile trimester ya kwanza ya ujauzito, ujauzito ulitishia mara kadhaa kutoka. Na sio tu kutishia, lakini dalili zote ya kwamba ujauzito umetoka. Na mara ya mwisho kabisa ni kwamba dalili ilikuwa ni kwamba ujauzito umetoka, na kwa hiyo kuna watu wa afya wakatushauri mama akafanyiwe usafi, ni kama kile kiasi cha ujauzito kilichobaki kikawa discarded, kwamba ujauzito umeondoka. Lakini nikasema hapana, haiwezekani, ile iliyopita ulitoka na huu utoke. Kama tulijisahau kipindi kile, not this time. Kwa nikamwambia mke wangu, huendi kwenda kusafishwa. Na sio kwa sababu mimi ni mkorofi, ila kwa sababu ni mtu wa imani. Kwa hiyo unapiga makofi sehemu ya imani. What a beautiful girl. Nikasema kwa sababu mimi ni mtu wa imani, tukakataa huo ujauzito kuondoka. Na nikazungumza na yule mtoto, nikamwambia nisikilize, huwa hawatoki kuja duniani wakiwa bado hawajashikamana hivi, kwa sababu alitoka kwa mfumo wa damu. Kwa hiyo nikamwambia kaa tumboni mwa mamako utulie, nitakuona mwezi wa 9 wa kuzaliwa kwako. Nashukuru Mungu tunavyozungumza huu ni mwezi wa 9 na tumemuona, nafikiri mmemuona, mshika mkononi. Kwa hiyo kwetu tulitafsiri ya kwamba ni pendo la Mungu, sio kwa sababu sisi ni watu mahiri sana, ila tuliona ni pendo la Mungu, na ndio umuhimu wa hilo jina. Okay. Kwanza neno la Mungu ndio mwongozo wetu, namna gani tunaishi maisha yetu binafsi na maisha nyanja zote zingine za kimaisha, ikiwepo eneo la uzao na malezi ya watoto. Neno la Mungu limetuwekea standards za namna gani tulee watoto wetu. Kwa mfano, Biblia inasema kwenye Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo na hata iacha hata atakapokuwa mzee. Neno la Mungu linasema watoto wao watakapouliza baba zao mawe haya maana yake nini? Alafu neno la Mungu linatuelekeza ya kwamba tuwafundishe watoto wetu na tuandike kwenye miimo ya milango. So neno la Mungu limetokea standards nyingi, na sio tu za kimafundisho, lakini vile vile za nyanja nyingine. Na Mungu anasema mke mtu hupewa na Bwana, nyumba na mali mtu hupewa na baba yake, bali mke mwema mtu hupewa na Bwana. Kwa neno la Mungu nataka kuwapatia nyumba na mali. Neno la Mungu nataka tuwapatie watoto wa watoto wetu urithi. Kwa kuna ukisoma kwenye neno la Mungu throughout utagundua kuna urithi mwingi neno la Mungu linatutaka tuwapatie watoto wetu, kuanzia wa kiroho, wa kinafsi, wa kimwili. Kwa hiyo tamanio langu kama baba yake, na ndivyo ambavyo nimefanya kwa watoto wangu wengine wote, mimi pamoja na mama yao, ni kuhakikisha tunawapatia sawa sawa na prescription ya neno la Mungu, alafu kimahususi kuhakikisha tunawafikisha mahali pa kumjua Yesu kuwa ni Mwokozi wao, halafu kuwafikisha mahali ambapo wanaweza wakajitegemea kusimama kwa miguu yao na kukimbia kulielekea kusudi la Bwana. Tunayo maelekezo mahususi sana kwa ajili ya mtoto mmoja mmoja. Mengine labda inaweza ikawa ni premature kuyasema, lakini kwa mfano jana nilivyompokea mikononi, nilifungua sehemu ambapo nina maelekezo kwa ajili yake, nikaanza kusema naye, nikaanza kuzungumza naye, nikaanza kuyatamka juu yake. Na baada ya hapo nikamwambia karibu, nikamkaribisha duniani na nikamkaribisha kwenye familia. Kwa kuna, ukiniuliza kwa haraka, nachotamani kuona kile neno la Mungu linasema kinatokea kwenye maisha yake.
Priscilla si ndio huyu hapa sasa? Huyu ndio dada mkubwa. Well, labda tuanzie hapa. Mungu ameniamini kulea watoto wa kiume kwa muda. Wa kwanza, wa pili na watatu ni wa kiume. Mpaka tukawa na hii neno linafahamika JK Boys. Alafu boom, akaja Priscilla. Amekuja Priscilla ndio anaitwa msichana wa baba. Hakuna mtu asiyefahamu msichana wa baba, mrembo wa baba. Yeye mwenyewe ukimuuliza baba ana wasichana wangapi hapa duniani, anasema huyu mmoja ni Priscilla. Pale nyumbani wote wanafahamu msichana wa baba. Ananiambia sasa hivi na wasichana wawili. Yeah. Kwa hiyo tumeenda hivyo, msichana wa baba, mrembo wa baba. Na baadaye baada ya kupata ujauzito huu tulimwamini Bwana, sio kwa njia ya kupima labda ultrasound. Of course tulikuwa tunataka kupima lakini ikawa haionekani jinsia. Tulimwamini Bwana kwamba anayekuja ni binti. Na kwa sababu hiyo tukaanza kufanya maandalizi. Na baada ya kufanya maandalizi tulianza kuzungumza na ndugu zake. Mmoja wapo sasa ni huyu dada mkubwa, dada yake sasa Priscilla. Tulivyozungumza naye, kwanza kumuelewesha, wewe unakuwa dada, anakuja mdogo wako, na uzuri atakuwa ni mdogo wako wa kike. Tukaanza kuiweka kwenye nafasi yake. Wewe utatakiwa kumfundisha kuongea, utamfundisha kupika, utamfundisha kuvaa kama msichana. Tukaanza kumuonyesha wajibu wake kama dada, utamfundisha kusuka na vitu vya namna hiyo, vitu vyote vya kike. Elewa. So kwa muda mrefu amejiandaa kumpokea mdogo wake. Amejiandaa kumfundisha mdogo wake. Kwa hiyo she is not caught by surprise. Ndio maana unaona hapa nilivyoendelea kusema msichana baba na msichana mmoja ameninong'oneza, alo una wasichana wawili sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa tu ni furaha. Of course she's in mixed feelings ya kwamba hey, nina mdogo wangu na ana furaha kubwa. Ana furaha kubwa. Kwa hiyo ni jambo la furaha, haijawa ngumu. Tunaishi kwenye dunia iliyochanganyikiwa ambayo inaanza kuredefine mambo, lakini kama nilivyosema mwanzo ya kwamba Biblia ndiyo mwongozo wetu. Hapo ndio tunachota tafsiri na maana zetu zote. So kutoka kwenye neno la Mungu nafahamu Zaburi anasema nitamshukuru Mungu kwa kuwa nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Nimeumbwa. Kwa mimi ni matokeo, mimi ni kiumbe, mimi ni sijajitengeneza mwenyewe, unaelewa. Kwa hiyo mara zote napofundisha watoto wangu, kwa mfano wale wa kiume wote nishawafundisha ya kwamba ninyi ni wa kiume, na ilibidi siku moja tukae darasani nianza kuwauliza, wewe umejua, niulize, wewe ni boy au girl? Wakaniambia mimi ni boy, kila mmoja mimi ni boy. Wewe ulijuaje ni boy? Kila mmoja akawa na sababu zake. Girls wanasuka hivi, mimi nanyoa. Girls wanavaa sketi, mimi navaa suruali. Kwa hiyo wana sababu zao wanaelezea wao wamejijuaje ni wanaume. Na very unfortunate hawakuelezea sababu ya kibiolojia. So kama baba nikachukua jukumu la mimi kuwa introduce ya kwamba wao ni wa kiume kutokea kwenye maumbile. Na that was crazy. Unajua unawasaidia watoto wako, sio wakafundishwe na mtu mwingine kule. So mara zote ninasaidia kuanzia wa kwangu, nawasaidia kutoka kwenye eneo la Mungu, lakini napenda watu wengi tufahamu, watu wote tufahamu, sisi ni viumbe, sisi ni matokeo, na muumbaji ndiye ambaye amekusudia hivyo, na amekusudia hivyo kwa ajili ya matumizi maalum. Kwa kwenye dunia iliyochanganyikiwa, ninapenda kuhimiza kwa kadiri ambavyo watu waendelee kujua jinsi zao, ndivyo ambavyo watachanganyikiwa sana.
Na kama hujui jinsi yako, nini kingine unajua? Kwa sababu hiyo ni vitu rahisi sana unajua. Ya, mtu mmoja akasema ukitaka kujua wanyama wana akili, jaribu kukamua dume la ng'ombe. Ya, kwa hiyo wanadamu wako confused, lakini neno la Mungu liko crystal clear. Labda nihitimishe kwenye hilo swali kwenye Warumi sura ya kwanza, neno la Mungu nasema walipomjua Mungu hawakumkiri kwamba yeye ndiye Bwana, na kwa sababu hiyo Mungu akawaacha wafuate akili zisizofaa. Na hapo anaenda anafafanua hata wanaume wakawakiana tamaa kwa wanaume wengine, na wanawake wakageuza matumizi yasiyo asili. Kwa hiyo ile kuto kujua jinsi yako na matumizi ya jinsi yako, Biblia inasema ni akili zisizofaa. Ukiona mtu yoyote hana uhakika ni mwanaume au ni mwanamke, na hana uhakika na matumizi ya mwanaume au mwanamke, huyo ni mtu ana akili zisizofaa. Ndio maelezo ya kibiblia. Anyway, ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya heshima, privilege hii. Lakini kwenye nyakati hizi, moja ya jambo napenda kusema na ni jambo la kiume kwa kila mwanaume ambaye ananitazama. Kwa mfano hapa tunazungumza tuko hospitalini sasa, na nimekuwa hapa baada tu ya ibada ya Jumapili, nimetoka madhabahuni kuhubiri, nikachukua mke wangu nikakimbia hapa, na tumekuwa hapa. It was a rough road. Imekuwa ni changamoto. Labda naweza nisiende kwenye details sana, lakini imekuwa ni njia ya vumbi sana, lakini nilikuwa naye, nilikuwa pale, mshika mkono, nimemfuta machozi, nimelia naye, nimemwamini Bwana pamoja naye, nimemuinua. Na unaona, na kama labda saa moja imepita tulikuwa tumekaa hapa, ananiambia, mume wangu wewe ni mwanaume na nakupenda sana. So to all men, wale ambao wameoa, wale ambao bado hawajaoa lakini unakusudia kuoa, kusudia kusimama na mke wako na mwenzi wako ya hela yote, ya gharama yote. And that's manhood.